To my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. But before we even start, acheni nianze na kuwashukuru. Thank you so much to my loyal, loyal fans wenye mmekuwa mkifanya good work there kwa subscriptions. I appreciate you and I love you so much. So we keep up with the energy, at least tufikishe 10K subscribers, right? Yeah, so guys, our session today we have a family here ambao wamekuja pamoja and as usual they're here to know the truth. One of them is here to know the truth. And before we even continue, I will allow them, nataka wajiintroduce, watuambie wao ni kina nani, sababu yenye wako hapa na what they do for a living, right? So we can start from this side. Sasa mami, Majina yako?
Poa sana. Naitwa Madam Nice.
Madam Nice. Madam Nice, what do you do for a living?
Mimi huhustle day and night nakutafutia watoto wangu the better life.
Okay. Thank you so much. Sasa, Majina?
Poa. Naitwa Charity na nafanyanga hawa kazi ya nyumba.
So you're the house manager. Okay, thank you so much. Mambo, uko aje?
Poa, Poa.
Majina?
Naitwa Peter Nguli. Mimi ndo mzee wa boma.
Sikusikii, tafadhali ongeza sauti.
Huyu ndio mke wangu.
Oh, wewe ndio mzee wa boma.
Eh, mimi ndio mzee wa boma.
Okay.
Huyu ni mfanyikazi wetu.
Mfanyikazi wenu. Okay, what do you do for a living? Unafanya kazi gani?
Eh, nafanya kazi ya construction.
Oh, construction.
Construction.
Oh, asante. Okay. So, huyu ni mume wako, huyu ni mfanyikazi wako. Mmekuwa married for how long with your husband?
Tumekuwa kwa married about 4 years. Na nimeoa na mtoto mmoja. Finally nikampea wawili. So kuna watoto watatu.
So, nyinyi ni familia kubwa. Asante sana. So, Madam Nice, tuanze session yetu na ukituelezea kwa urahisi ama kwa ndani tuweze kujua sababu ya wewe yenye imekuleta hapa leo.
Yes. Okay, yenye imenileta hapa leo ni eti nimepata niko na ile suspect. My house help na mzee kuna venye they are in a relationship lakini iko very hidden, lakini kuna venye nimeona 1 2 3 hadi nikiitana Charity hawezi itika or get fast response, lakini akiitwa ni mzee anafyatuka kama risasi.
Oh, so Charity here amekuwa akirespond vi negatively towards you, si ndio?
Mm.
And umesema hiyo ndio kitu umekuwa ukisuspect.
Nimekuwa nikisuspect for almost 9 months na sasa ndio imegonga mwaka ikakuja like iko open.
Na Charity amekufanyia kazi for how long?
Nimefanya hiyo mwaka na kitu.
So amemaliza mwaka kwako.
Mm.
Other than hiyo kususpect, is there anything else yenye unahisi maybe inaweza kuwa imelead to that, ama ni chanzo ama ni kitu cha mazoea?
Okay, si kitu ya mazoea lakini ile suspect ya mwisho nilikuja nikapretend nimeenda nikalala. Msichana akafanya kazi ya nyumba akapika. Bado hawakuniita by the way. Wakaandaa chakula kwa meza, wakapakua. They started eating, hawakuniita bado. Hapo ndipo nilikuja kujua kweli kuna vitu zinaendelea kabisa.
Uliwapata in action ama ni ile tu kufikiria tu?
Si kufikiria, nilikuja mapema nikaenda nikalala. Kulala as usual, masaa ikafika akapika. Kupika akapakulia mzee ndi chakula. Na anapakua saa hiyo nikiwa wapi?
Routine ya kwako sasa ndo nataka unielezee before hata nifike kuenda kwa Charity. O routine ya kwako kwa nyumba ni ile unafaa kupika alafu akuite upakulie bwana ama iko tu okay akipakulia bwana yako?
Hapana, anampakulia akiwa nani?
Oh.
Anamjua aje?
Charity, Your madam here.
Yes.
Sorry guys, umesikia madam wako kuna amekuwa akisuspect kuna kitu inaendelea katikati yako na mme wake ambaye ni boss wako. Nataka uniambie how is your relationship between your boss, both of them? Uhusiano wako iko vipi katikati ya mme wake madam boss hapa na yeye pia yeye akiwa pale ndani?
Sasa.
Sasa mimi uhusiano wangu na Madam Nice ama Mama Will si mbaya juu mimi nimekuwa huku mwaka moja na miezi kadhaa.
Mhm. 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 Mhm.
Nimemfanyia kazi vizuri, tumekuwa in good relationship na in good terms na yeye.
Mhm. Mhm.
Hakuna vile tumeletana juu na yeye.
Mhm.
Na uhusiano wangu na Baba Will hakuna kitu kama hiyo inaendelea. Hivyo vile anasema sijui napakua chakula, unapika, unajipata uko na kazi zingine.
Mhm. Mhm.
So unaekelea chakula unaenda kufanya kazi zingine.
So upakuliangi Baba Will chakula?
Mm-mm.
You don't?
I don't.
Na the moment boss wako amekuita, Mama Will akikuita, how do you respond? Juu amesema ukiitwa na Baba Will unatokanga kama mshale. Lakini the moment yeye amekuita uwanga una delay. Sababu ni?
Naweza kuwa niko na kazi ama sijasikia, alafu unaona maybe mtu amekuita na hujasikia, alafu wa pili anakuita unasikia unaenda.
Mhm. Mhm.
Sasa na assume ile ya kwanza uliassume hukuenda ama hukumuitika.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mister, mke wako before hata niendelee, wewe ulikuwa unajua unakuja hapa kufanya nini?
Yes. Sikuwa najua, lakini naomba uniambie ni nini kinaendelea kwa sababu sijajua.
Mume wako anataka kujua ni nini kinaendelea because ako kwa giza, hajui ni nini kinaendelea.
Okay. Maana ya kutafuta huyu madam ni tumekuwa ukicheat mimi na huyu mfanyikazi wetu.
Yes.
Huyu mfanyikazi wetu tulimtafuta tusaidie. Mimi hulala day and night nikitafuta, lakini wewe unachukua advantage.
Advantage gani hiyo? Nachukua advantage kiaje?
Kuchukua advantage ni juzi mumetoka na yeye hapa, mlienda wapi?
Juzi.
Mm.
Nilienda
Mkajifanya ati mnaenda kufanya shopping. Shopping na ruhusa ya nani? Na nani anafanyanga shopping order?
kati yangu na wewe, nani ndio mwenye boma? Mimi ndio mwenye boma, nafaa nipange mambo na nikisema nitoe order inafuatwa hivyo.
Mm.
Nilienda na yeye nikampeleka supermarket tukachukua shopping, then tukaback home.
Inafuatwa. Mm.
Na wewe si ulikuwa kazi?
Sasa hiyo ndio nataka kujua. Kutoka lini akafanya shopping kwangu? Mimi na yeye nani alipata mtu mwingine? Eh? Mimi na yeye nani alipata mtu mwingine?
Usiniambie.
Eh? Nauliza nani alipata mtu mwingine?
Niambie nini nikuuliza? Nani alikuleta?
Usipigane.
Eh? Na wewe kulienda aje?
Madam boss. Madam, hapana.
Eh?
Ngoja,
Acha kupigia
Kulienda
ngoja.
madam.
aje?
Relax.
Acha kupigia madam.
Eh?
Ngoja, ngoja.
Hakuna ni nini?
Unampiga nini? Unamfanya kazi
Nani
Ngoja.
gani?
anamlipanga?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi nalalanga kwa hii nyumba.
Hebu keti hapo nani boss.
Day and night mi waso.
Hebu keti hapo.
Ukweli ama uongo?
Uongo.
Madam, come this side. Tafadhali, me I don't want you to fight. Sawa? Ni maswali unauliza hapa. Mi ujue nitawatoa nje the moment naona mnapiga.
Tuulize.
Unapigaje bwana yako serious?
Hapana, kwa nini ananidharau?
Unaona hata hana heshima.
Tangu lini pesa na ni mzee anafaa kupea bibi ama wanaenda kushop na house help?
Unaona mwanamke hana
Mbona
Eh?
heshima.
unifikirie hivyo?
Nani anajua zile vitu zinafaa kukua kwa
Unaona?
Kuja, come sit here.
hiyo nyumba?
Sit here.
Unaona mwanamke hana heshima. Unaona hata ni heshima kwa nyumba.
Hmm?
Unaona ni mambo gani anafanya?
Na kuheshimu na saizi ako na mimba yako ama unadhani sijui?
Kwa hiyo muda yote saa hii, yani madam saa hizi ndio unasema
Eh? Saizi ako na mimba
Mimi naona nani ameweka mwingine?
unachukulia bwana.
yako.
Nani ameweka mwingine?
Hiyo mimba ilipitia wapi?
Kwa hiyo nyumba nani ameweka mwingine?
Na mimi
Nyumba ni yangu.
Sit down, madam.
nakuuliza, hii mimba ilipitia wapi?
Madam, keti chini tafadhali.
Hii mimba ilipitia juu ya dirisha? Eh?
Pengine ako na boyfriend huko nje.
Boyfriend mugani kama sio wewe? Na nimekuja nikiwa nikisuspect for about 9 months.
Maana yangu mimi kuoa nilikuwa nimeoa aje?
Kwani siwezi pata wanaume wengine huko nje naweza pendwa nipende bwana yako?
Na kwa nini hiyo siku ingine huko unaenda kufanyiwa shopping? Juzi ndio umejua kuna shopping huko nje?
Huyu ni kazi yako, toka madam.
Eh? Juzi ndio umejua kuna hiyo shopping huku nje?
Madam, madam, hebu keti hapa.
Eh?
Si unataka kuuliza maswali?
Chini, kaa chini.
Si unataka kujua ukweli?
Uliza maswali alafu.
Nauliza maswali gani wewe unasikia kwangu kunafanywa shopping na mimi sijui, na mimi ndiye najua mambo ya hizo mavitu.
Keti chini. Sit here. Sit here. Sit here.
Eh?
Umesikia bibi yako shida yenye ako nayo?
Nimesikia.
Bibi yako anasema wewe unachukua huyu msichana unaenda na yeye shopping bila ruhusa yake. Kwani how is your relationship between you and your wife? Si unafaa kumconsult first, unamwambia mnaenda shopping na house girl na maybe akupatie list ama house girl akuweko na list, ama how do you go about that, you and your wife?
Yes. Sasa nilijaribu kumconsole but simu yake akawa ameniweka blacklist.
Kwa nini amekublacklist?
Sijui.
Mbona umemblacklist?
Yeye hebu muulize, ulikuwa unanitendea vyema? Huko kati unamwambia mtoke mwende, huko unajua nakaanga kwa nyumba gani ama tuko na rumu mbili tunalanga tofauti mimi na wewe?
Ndio hiyo ameuliza swali mjibu tafadhali.
Tunalala room moja.
Tunalanga rumu moja. Na huyu alipitia wapi mkaenda kufanya shopping mpaka mnaleta juterota kwangu kama ni kuna mwingine alikuja kupata mwingine huko?
Nilifanya na shopping sababu tumemtrust kwa nyumba anatufanyia kazi. Sasa wewe pengine uko na shida, wewe uko na shida.
Tumemtrust saa hii mimba yenye ako nayo, nakuuliza hii mimba ako nayo ilipitia wapi?
Ako na mimba?
Eh.
Are you pregnant?
Hmm?
Ah, sina mimba.
She's not you're not pregnant.
Hmm?
Na mbona madamu wako uko na nini?
Si akuje twende test. Si mimi najua kila kitu.
Uko na ushahidi ako na mimba?
Na nikuulize
Eh.
Na ni ya nani?
you
Si ni yake? Kwani unadhani wameanza kufanya shopping saa hii?
Si yake.
Suspension unaweza kaa nayo ukiwa umetulia hivi hiyo miaka yote ama miezi?
Mi sina mimba.
Hmm?
Mi sina mimba.
Nikuulize, umewahi tupata nimelala na yeye?
Kwa nini una pretend? Juzi hapa nimeenda aje after kutoka kazi, nimeenda direct kwa nyumba, kwa bedroom.
Si ulikuja kama uko mlevi nikakufukuza.
Ah, nani?
Ukafukuza?
Madam Nice.
Nikakufukuza. Ndio nikaenda nikalala.
Ukafukuza nani? Wewe.
Oh.
Nani alipata mwingine?
Wewe ulikuwa mlevi.
Mimi nilikuwa mlevi.
Oh.
Unanikwanga unanilewesha.
Sijui pombe ulitoa wapi.
Kwa hiyo siku.
Oh.
Eh, ndiposa ukachukua advantage ya kujua mfanyikazi anaweza fanya shopping.
Mbona unifikirie hivyo lakini na sijai si kazi zako nakufanyianga, watoto wako nakuangalia vizuri, nawafanyia kila kitu, nyumba
Si ndio juu unajua venye unafanyianga
Ah, ah,
unapata ikiwa safi.
bwanangu kubafu wewe.
hapana.
Eh? Tunajua venye unafanyianga bwanangu.
Hapana.
Nataka kumbeba chini ya
Ah, hakuna kitu
Ngoja,
viatu zako.
namfanyianga.
ngoja msichana aongee. Ngoja msichana aongee.
Hakuna kitu namfanyianga.
Madam, please.
Kwa msichana time ajitetee.
Anajitetea nini wakati mnajua mko kiatu moja?
Aongee.
Hmm? Anajitetea nini? Hebu niambie.
Express yourself. Mwambie hii maneno hakuna.
Eh, sasa ndio nini?
Mimi asiniambie
Eh, hakuna kitu kama hiyo, hakuna
Hakuna kitu kama hiyo.
kitu. Ile kitu iko ni ati ako na mimba na ni yako.
uhusiano kati yangu na mtu.
Saa hii anashinda huko hata hakuna
Mi sina
Mimba
kazi anaweza
mimba.
ni ya miezi ngapi, madam?
fanya saa hii. Karibu wiki 4. Hiyo ni mwezi mmoja na siku.
Wiki 4, mwezi. Anafanya kazi kwa nyumba?
Yaani mpaka saa hizi namlemea na hiyo kitu nilianza kufanya hiyo suspension
Are you pregnant, Charity?
Ah, sina mimba.
kitambo.
Hauna mimba?
Sina mimba.
Hata ukipimwa sahii utapatikana uko na mimba.
Aya, sina.
Hauna. Na sasa mbona bibi yako akufikirie hivyo? Kuna vitu umekuwa ukimfanyia zenye zinafanya afikirie maybe unamcheat ama the way you've been acting in your home, why would she think that?
Yeye madam ako na mambo yake. Sababu mimi nimempenda, nilimpenda vizuri, nimemwonyesha love, lakini haniheshimu. Ni kufikiria mambo, shida yake ni kunisuspect.
She doesn't respect you. Akurespect kwa nyumba.
Na kushuku msichana wenyewe anafanya kazi vizuri. Anaanza kuongea mambo yake.
Si ndio anakufanyia kazi vizuri juu unalala na yeye.
Sasa wewe pengine useme unaonea msichana wivu ama unataka tumvute, ama unataka tumvute kazi, huku unafanya kazi wewe kivyako.
Sio ndio kazi anakufanyia na kupakulia chakula hapa unakula. Hmm? Either ujue ni mimi ama ni yeye. Answer ni mbili. Although sioni kama niko mimi na wewe.
Sasa amua uende, wewe uende.
Mm.
Muende wote basi.
Hatuendi, ile kitu iko utaona kitu uione yenye utaamini.
Utadu.
Hautaelewa, lakini utajua tu.
Aya, nataka ufanye vile utafanya basi.
Madam, niko na swali nataka kuuliza. Hapa ni kitu yenye hatuna uhakika ama hii mambo ni ukweli. Kwangu mimi sina uhakika. Where do you have any evidence ama kuna mahali ushaiwapata ama fununu ukasikia ama hii ni mambo tu ya kufikiria? Is there any evidence that you have?
Hebu chukua simu yake uangalie chat ya mwisho kwenye walikuwa wanataka kudate.
Walikuwa na unaingiaga kwa simu zao?
Nikakuja nikajua. Eh?
Unaingiaga kwa simu zao?
Si obvious, si akienda kuoga si alisahau simu.
Aha.
Kwani angeenda nayo kwa bafu?
Na hivyo ndo mnaishingi na nani?
Mi sina namba yake.
Una namba ya boss wako? Na wakati anakuambia mwende shopping,
Sina namba yake.
Eh, anakwambianga na nini?
anakuongelesha
Anakuanga amekuja home, ametokea job, alafu akitokea saa tunaenda shopping. Lakini mi sina namba yake.
Umekubali, anaendanga shopping aje akiwa nani na kutoka lini?
So uko na namba kidogo madam. So anakujanga home, anakuambia mtoke mwende shopping.
Tuende shopping.
Na una consultingi madam wako ama you don't consult her? Ama ni ile tu ukiambiwa tu unaenda?
Huwa simconsult juu maybe hawezi jua kuna vitu zimeisha kwa nyumba. Sasa unaona ni mimi napika, nikipika chakula bila vitu zingine anaweza teta.
Yeah. Yeah.
Sasa naona hata niende ninunue vitu zingine.
Na nakuuliza kutoka lini ukakuwa karibu na bwana? Wewe ndio unamjua zaidi. Hmm? Nani alikuleta huku kati ya mimi na yeye? Ama tumetoshana matiti?
Mi nimekuja kufanya kazi, sijakuja kukimbia bwana.
Eh, si kufanya kazi, si unajua mnalalanga na yeye.
Nimekuja kufanya kazi.
Ndiposa unasema aje, lazima akikwambia mnatoka mnaenda kufanya shopping, si ndio? Hmm? Yeah? Mnaenda kufanya shopping na hii miguu.
Ah, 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 madam, tulia.
Unapitishia hiyo miguu wapi?
Nataka pia niulize between him and her, nani anakulipanga mshahara yako? Ni madamu wako?
Nishawahi kuchelewesha mshahara?
Hapana.
Nalalanga kwa hii nyumba most of the time. Nakujanga nimechoka, si ndio? Ushawahi sikia kuna kitu imenilemea? Hebu niambie maneno yako vizuri. Hiyo ndio nataka.
Kazi na huwa unapatanga imefanywa. Kazi nimekufanyia.
Kazi hiyo ya kunifanyia hiyo ya kulala na mzee wangu.
Mi sijailala na mzee wako.
Hiyo ndio kazi. Hujailala na mzee, hiyo kazi yenye nakuuliza hiyo mimba ilitoka wapi?
Sijailala na baba Will. Mi sina mimba.
Baba Wiz, whatever is being said here ni ukweli ama wewe utatuambia nini?
Yes. Ni uongo.
Kwa sababu
Yote yote yanaongea hapa ni uongo. Hakuna ukweli yoyote. Ni yeye aseme pengine ako na wivu na msichana ya kazi sababu anafanyia kazi vizuri.
Kwa nini akuwe na wivu?
Sababu kama unasikia nikienda kuoga, anaenda kuangalia simu yangu, anaenda kutafuta nini hapa. Tuseme aniheshimu na niamini, si unaona? Ni afadhali aniambie leo kama ni kuachana tuachana na yeye.
Ni kuamini naamini nini?
Sababu hiyo kulikuwa
Usisikie msichana wa kazi sasa kubali wanaendanga kufanya shopping. Mimi nakuanga wapi?
Shopping tunaendeanga ya vitu.
Nauliza mimi nakuanga wapi?
Soko.
Unakuanga wapi wewe?
Hebu si ndio nauliza mimi nakuanga wapi?
Unakuanga job?
Job.
Kwani nashindanga job?
Unajua kulingana na venye umetuambia you are a busy person, so maybe ana taking your husband ana take that opportunity.
Hakuna kitu nisosema kwa nyumba inunuliwe hapa kama sijajua oda yake. Kwani yeye ni mgeni, anafaa kujua kwangu vile kunaishi? Anamjua aje mpaka anamwambia tutoke twende shopping? Na tena unadanganywa ni shopping, maybe wameenda kumanidate huko.
So shopping peke yake tu ndo imekufanya ukasuspect kuna something.
Na hiyo chakula yenye alipikiwa huko. Si alipikiwa chakula hapo na akapakuliwa na akakula?
Akapiki. Mimi hapo sioni makosa, maybe ulikuwa busy or something kwa nyumba.
Bise gani? Nauliza bise gani? Kwani chakula zinaachwa hapo wakati chakula iko mke apakulie mzee? Yeye anampakulia akiwa mzee wake ama akiwa nani kwa hii familia?
Mister, mara ngapi mke, okay, hiyo relationship mmesema mko na hiyo nini yenye mnafanyanga kwa nyumba yako.
Yes.
House help akipika chakula, mke wako ndo anafaa kupakulia. We you're just okay with it, right?
Yes.
Ama we mwenyewe ujipakulie. Kuna makosa yoyote msichana akikupakulia chakula?
Hakuna makosa yote sababu yeye ni mfanyakazi wetu.
So we you're just okay with it.
Yeah, I'm okay with it.
But your wife is not okay with that.
Sasa maybe atuambie shida ni gani ile ako nayo.
Ushai kuja ukam approach ukawauliza ama ukawaongelesha ukawauliza ama kuna kitu ina happen ama hii ndio mara ya kwanza?
Hiyo ni kitu wamezoea. Na juu wamezoea, ndio maana unaona mpaka wamefika mahali wameongea kikwao, wanapeana mwili na wanaenda kufanya shopping. Of which hata si shopping ya nyumba nikiangalia vizuri.
Ni shopping ya nyumba.
Shopping ya nyumba gani?
Hizo vitu zenye tulibuy kwa soko.
Ulikuwa umetumwa ni nani?
Hakukuanga na vitu kwa nyumba.
Wewe ni wa housewife ama wewe ni house help?
House help.
Na umefika mpaka kiwango ya kwenda kununua vitu. Mimi mahali napitianga sijua amanja, mimi mahali naendanga nikipita pita hivi, sijuangi chenye kinademandiwa kwa hiyo nyumba yangu.
Sasa vitu zikiisha, si wewe unapikanga, huwezi jua kuna vitu hakuna. Mimi napika, so najua vitu
Juu mimi sijui chakula nafaa kukula.
Madam,
zenye hakuna.
Most of the time, mimi ni nani anafaa kukuambia chenye nataka kukula?
Madam Nice, Madam Nice, niko na swali. Nataka kuuliza, unajua ye hawezi toka tu na idea, atoke tu hivyo aende akanunue vitu. Before aanze kufanya hivyo venye anafanya, maybe kuenda na mume wako kununua vitu, ulikuwa umemaddress ukamwambia. Unajua the moment umeandika msichana kwa kazi, unampeanga zile do's and don'ts. Unamwambia usifanye hivi, ufanye hivi. Usiende kwa duka na kufanya shopping kama sijakwambia. Usifue nguo za mume wangu kama sijakwambia.
Hata yeye amejua.
Ushaimuaddress?
Si unasikia amebadilikia juu mpaka wameanza kufanya shopping.
Ulimwambia? Hakuniambia.
Amebadilikia wapi?
Ulikuwa umemwambia vitu zenye anafaa kufanya na zenye hafai?
Nakuuliza, nani anajua hii nyumba vizuri?
Wewe ndio unajua nyumba yako. Maybe she knows it better.
Anajuaje better? Na mimi ndiye najua hata chenye mzee anapenda. Siku hizi hata yeye ndiye amekuwa mzuri sana, anajua kila kitu.
Kwa mzee wako.
Mimi na yeye nani anamjua zaidi? Na ile kitu inafaa kupikiwa. Yeye anafaa kupika chochote kama hajaniuliza. Juu hata ajua hata mimi niko na testi gani hiyo siku.
Maybe.
Anapika akiwa nani? Hata kupika sio shida. Mbona asiulize ndi chenye kinapikwa? Alafu aache hapo. Nikitoka mahali popote nitafikia, tukuje tuserve chakula tukule.
Mister,
Yes.
your wife is very angry.
Yes.
Na umesema she doesn't respect you.
I doesn't respect me.
How do you deal with that?
Ile tu naweza mwambia kama amechoka na mimi, yani aachane na mimi.
Hiyo masaa tukuwa na wife na hiyo masaa tukuwa na huyu msichana wa kutusaidia.
Uachane na mimi kwa upole.
Sikuwa nimechoka na wewe. Ama saizi aliingia ndiye amekuwa mzuri sana. Nimechoka na wewe.
Sababu nimeona unajifanya kuwa CID sana kunichunguza.
Just admit.
It's better you go.
Si umekubali tu. Ati kama nimekuwa nini?
It's better you go and leave me in my house.
Ati kama nimekuwa nini? Eh?
Sawa.
Hmm? Ati kama nimekuwa CID?
If you are CID, I just go.
Mimi sitaki mpigane, sawa?
Uende.
Me, I don't want you guys to fight. Nimuongee hii kitu iwatoke, sawa?
Me, I don't want you to fight. Muna raise your nini hapa na sijui mbona muongelelei kitu. We are here to discuss and know the truth.
Si ndio nauliza hiyo maswali. Wakati msichana wa kazi ameingia, mbona kukuwa na hiyo madisettlement za nyumba?
Wewe ndio unaleta hiyo story zote kwa nyumba.
Nimeleta hizo story kiaje?
Ama useme msichana ya kazi aende.
Anaenda wapi? Si wewe umeadmit na yeye ameadmit
Aende.
Mi sija admit kitu.
mnaendanga shopping. Si mnaendanga shopping? Amesema wanaendanga shopping.
Shopping peke yake ya nyumba peke
Si ndio?
Nikuulize.
yake. Eh, shopping.
Ni shopping gani kama mimi mwenyewe sijui? Na mimi ndio najua zile vitu zinafaa kuwa zinapangwa huku. Kama mimi nakuanga sionangi vizuri, najua zile vitu umetoa na zenye inafaa niongezee.
Sasa hiyo siku hukuleta, nikaona hata niende nikaongezee.
Hizo siku na ni kitu ya mazoea. Unasema aje?
Ilikuwa mara moja, ilikuwa mara moja.
Mnatokanga mnaenda, si ndio? Msema ni mazoea. Na siku moja si imefika hapa nikakunya nikajifanya mapema nimeenda kulala, ukapika na ukapakua chakula mpaka ukamsafu. Ulimsafu akiwa nani mbele ya macho yako?
Hebu tuketini tuanze, tuache kushinda tumesimama hapa na we are not getting answers to what we are asking. Sit here tafadhali. Na mi sitaki anyone to raise hands to anyone. Mimi sitaki kuwe vita, tuko hapa kuuliza maswali. You guys, if you know it's true, mko na ile uhusiano mko nayo, mwambie huyu madam at least aache kushinda amekasirika. So you see how angry she is. Wewe ni mume wake, unamjua zaidi kuliko venye si tunamjua, si ndio kweli?
Eh,
Na anakujua more than we know you. Personally, mimi kwangu sikujui. So the moment umeamua kudanganya, mimi nitakosa kujua kweli, but yeye anajua kwa sababu ameishi na wewe. Unaona, ameishi na wewe, anajua your strengths and your weaknesses. So the moment amesema kunaenda hivi na hivi, maybe there is something. So if you know there is something, Charity, if you know there is something between you and Baba Win, it's right time for you to say it right now to your boss.
Sasa mimi kitu naweza sema, hiyo uhusiano yenye madam anasema tuko na uhusiano na bwanake, hiyo si ya kitu ya ukweli. Juu mimi kitu nafanyanga hapa ni kufanya kazi za nyumba, nafanya kazi zenye nafaa kufanya, lakini hiyo mambo zenye anasema uhusiano hakuna kitu kama hiyo, na hiyo mimba anasema niko nayo, mimi sina mimba.
Baba Win, kuna kitu yenye ushaifanyia mke wako akaona ni kama maybe una muunderrate mbele ya house help?
yes.
Ashai kufanyia hivyo ama ni hiyo tu kufanya vitu abruptly?
Hebu niambie, huyu msichana ni mfanyikazi wetu, ametupata, si ndio?
Yeah.
Nikimuita hawezi respond, yeye akimuita anafyatuka. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili, wanatoka wanaenda kufanya shopping aje? Na mimi ndiye najua zile vitu zinaingia na zile zinafaa kutoka. Na unasikia kwanza ni mazoea. Hakuna kitu endi na consultiwa ati niulizwe leo madam nataka tukule nini.
She doesn't do that.
She don't ask.
Yeye anaendaga tu anafanya.
Anaendanga tu anafanya. Na wanafanya tu wakiwa wawili, si ni shopping wameenda. Unaweza admit ni shopping wanakuanga wameenda. Na hiyo ni kitu ya hali ya mazoea.
So hajakutusi, hajakupiga, hajakuonyesha madharau other than that?
Hata yako na madharau ndogo ndogo. Kwa sababu imefika wapi mpaka ati our help ndiye anachukua ile usukani ya kuwa bibi kama mimi.
Mbona mmempea hiyo authority ya kufanya hivyo?
Na huyu mtu ni mkuu.
Mbona mmemfanyia hivyo? Personally, yeye kwake anasema ana feel ni kama mmepea huyu authority ya kutake over according to how she feels as a wife.
Yes. No.
So maybe you're contributing to that by how you're showing her by actions. So if kuna anything yenye maybe umekuwa ukifanya yenye inamfanya afeel ni kama unamdiminish, yani unampea hicho cheo cha chini kumshinda nani?
Kumshinda Charity.
Kumshinda Charity. If there is anything you've been doing, we should know right now.
Hakuna kitu yoyote inaendelea hivyo anasema. Ni yeye mwenyewe pengine ako na shida zake. Sababu mimi najua kama msichana wa kazi, mambo mengine na yeye.
Mimi nauliza, inafika aje unaenda unatoa pesa yako hivi hivi hivi, na mimi hakuna kitu nimesema mwende mnunue huko kwenye mnaendanga kununua.
Ashai kuaddress na hii issue tena ama hii ni mara ya kwanza?
This is the first time to see these things.
So mnanga issue kwenu?
Hakunanga issue kwetu.
Mnakuwaga tu mmenyamaza hivyo?
Tunakuwa tumenyamaza. Tunafanya tunakaa vizuri bila kelele yoyote. Sasa mimi sijui kisirani ametoa wapi. Pengine atuambie.
Unajua hawezi toka tu out of nowhere akuje aseme hii ni maybe ni kitu amenyamazia for a very long time. Maybe ndio maana hakuwa anakuambia.
Na ndio maana maybe ana react the way she is reacting right now. Wewe ushaijiuliza kwa nini haongeagi ama akuconsultingi ama wewe unaonaga tu everything is okay?
Mimi naonanga ni kiburi. Ni kiburi ako nayo.
Nakuanga na kiburi hizo siku zingine. Ulikuwa unakula na unakunywa, nilikuwa na kiburi. Wakati tumeexpand ndio tunapata mfanyikazi ndio kiburi imeingia. Na ni pesa zangu kwanza natoa namlipa.
Ni kiburi ndio uko nayo.
Kiburi ya nini? Na si pesa ati, na si ati pesa tunamlipanga, ni kiburi ya nini?
Sijui.
Na nilimuweka hapo afilu ngapu yangu ya kuwa
Pengine
Lakini mbona unifikirie hivyo?
mama. Hmm?
Mbona unifikirie hivyo na hujai niambia? Unaniambianga tu kazi yangu ni nzuri, sijai sikia ukiniambia issue, sijui niko na baba wangu.
Wewe unaona ni vizuri kwenda na bwana ya mtu kwenda kuchukua shopping na mimi mwenyewe unajua inakuanga hivi.
Leo ndio nasikia. Ungeniambia.
Si amekwambia muende kama uko na namba yangu ama una?
Niko nayo.
Ufai kuniambia Baba Will anafanya 1 2 3. Ushawahi niambia?
Sijawahi kuambia.
Na mbona usini consult? Na kama tu ni shopping unaniambia, hata yeye anafaa kunipigia simu. Mbona mjoi nipigia simu? Lakini mko wazuri sana, mnatoka tu mnaenda. Mkidhani mnanifurahisha.
Mimi sina uhusiano wowote na baba Will. Mimi namjua kama bosi wangu na wewe na nawaheshimu. Hakuna kitu kama hiyo inaendelea kati yangu na yeye. I'm just here kufanya kazi yangu.
Na zile vitu juzi mlikuwa mmenunua mkaweka hapa, na mnajifanya eti mmeni.